Yake hakuna kitu. Aya, sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
Wakili, kimoja cha heshima unakizungumziaje?
Now, kimoja cha nguruwe. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwanza leo naomba tu niwatambulishe msanii wa Yanga anaitwa Jimmy Manzaka. Ana nyimbo kali sana ya Yanga. Hebu wape kidogo baba.
Hena lilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu Jesemu baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki.
Timu ya wananchi, taifa wa historia, tuko nyuma yako. Hey. Yeah.
Ala kisina mukoko maua eyangara yasina fisto kaseke haruna e.
Mukoko. Aya. Hey. Wow, hatari. Hey. Imeisha hiyo. Iko hivi. Kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kabla sijaendelea, heshima kwa Mwenyezi Mungu sana ambaye ametuwezesha kupata ushindi wa goli moja. Kwa kweli imekuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu heshima ya wanayanga italindwa na mwanayanga. Na kwa kweli ushindi wa leo imedhihirisha kwamba maneno maneno, usiimbe ushindi kabla ya vita. Umeelewa? Sisi tulichokifanya tulikaa kimya, tukatulia, tukawaacha waongee. Walipomaliza sisi tumekuja na pira ambalo halitabiriki, na tumeona kila mtu kwanza Tuisila na kimbio tazani ndege ya kivita. Kwa kweli mechi ya leo imenifurahisha sana mpaka sielewi hata nisemeje kwa kweli.
Yanga, Simba wanasema kwao walikuwa wanatamba kwa sababu wanajua timu yao ina uwezo kuliko nyinyi, lakini leo pia pamoja na kufungwa wanadai bado Yanga hamna chochote ambacho amekionyesha.
Huo uwezo uko wapi? Wewe ulishawahi kuona wapi?
Wanasema kwa Chama na Melson.
Ngoja nikwambie kitu brother, kitu ambacho Watanzania hawaelewi. Mwenyekiti wao aliwahi kuahidi bilioni 20, umenielewa? Sasa akaona hapana, ili nilinde hizi bilioni 20 bora niwe natumia mbinu mbadala, virushwa rushwa, vibahasha bahasha, vitigopesa tigopesa, ili mradi tu Simba ionekane at least, ili watu wasipige kelele na zile bilioni 20. Sasa ndio maana umeona Simba wanatamba sana wakihisi kwamba watatamba mbele ya Yanga, na inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alipoiumba Yanga, aliona Yanga isiwe peke yake, akaingia ubavu wa kushoto akamtoa Simba. Na asili ya Simba wote ni Yanga, sema tu viroba na bangi ndio iliyosababisha wakajikuta wako timu zingine. Kwa kweli leo kila mchezaji wa Yanga anastahili apewe pongezi kwa sababu kila mchezaji aliyepangwa na kocha alicheza kwa nafasi yake kuhakikisha Chama amepotea, kuhakikisha Miquissone anapotea, kuhakikisha Morrison amepotea, kuhakikisha Bwalya hamna chochote walichokifanya. Goli moja tu imezalisha maumivu ya mamilioni ya watu. Yeah.
Tunaondoka hapo tunaelekea Kigoma sasa. Mtatoka kombe finali.
Niseme hivi, nibagende bamuwile nyina wapo. Ingo niona abakubise muliya, ndabakubita tena, ndabakubita kandi. Imuhire wacu Kigoma. Hakuna mtu ambaye atatoka blaza. Mimi naondoka na kwenda Kigoma kuungana na wanayanga wenzangu ambao wapo pale Kigoma kwa ajili ya kuleta morali na hamasa kwa ajili ya mechi ya Kigoma. Na mechi ya Kigoma ipo mikononi mwangu. Kwa hiyo niwaambie tu tulichokifanya leo ndicho tutakachokifanya tarehe 25 ya mwezi huu. Ina maana hatuwezi kuruhusu wachukue ubingwa, wachukue na hii we acha kabisa.
Kwa hiyo nataka kutuambia mechi tatu zote hawatoki. Tukianza na leo.
Brother, mimi nimeshakuelewesha. Nimekuambia na namuomba Mheshimiwa Rais awe nakuja kwa sababu vitigo pesa visitumike. Rais awe nakuja, tigo pesa zisitumike. Umeelewa? Na Simba ni ya kanjanja, hamna kitu bila kubustiwa, hamna lolote. Hawa Simba ni nguruwe tu hawa, hawana lolote hawa.
Okay.
Yeah.